The way, Marioo alikuja hapa kwenye The Switch last week, tukaongea naye mambo mengi sana.
Uh-huh.
Moja ya jambo ambalo tuliongea ni kuhusiana na mabadiliko ambayo yapo kwenye tuzo za mwaka huu na kile ambacho alikuwa kaandika kwa kipindi kile, akasema zile zilikuwa tu ni hisia zake, of which pengine hakuwa na lengo la kuja moja kwa moja kuongelea kazi yako, albamu yako na kukumention wewe, lakini akajikuta kaenda kateleza pale and he was very genuine, akasema like he was sorry, zilikuwa tu ni hisia zake and stuff. Kwa mujibu wake pia anasema at least sasa hivi mambo yako sawa. Ni kweli sasa hivi vitu viko poa kama brother, kama ambavyo umesema ukubwa Jalala, ume bless up na ulimuelewa kwa zile hisia zake.
Yaani mimi tambo ukifuatilia vizuri, mimi ndio msanii ambaye mimi sina tatizo na mtu yote. Na hata mdogo wangu ule uko ugomvi. Kwanza mimi siku mind watu wajue vizuri. Mimi nilielekeza tu, basi mdogo wangu jamani mpatieni, kwa sababu amesema yeye amelia sana. Na mimi nikasema kama kaka mdogo wako analia inakuwaje? Haiwezekani njoo chukue mdogo wangu.
Mpe tuzo.
Kwa nini? Na sasa mimi na Marioo watu wasichokifahamu ni mdogo wangu ambaye tuna utani wa hali ya juu sana. Watu wanaofahamu vizuri such a ready.
Okay.
Tuna utani sana. Haya kiniona lazima nisumbue. Mkubwa hiyo lazima tusumbuane sana. Kwa hiyo
Lakini ikakata hiyo baada ya hapo.
haikukata kwa sababu hatukuonana muda mrefu. Baada ya pale hatukuonana naye mwenyewe, kama alikuja una collect hapa alikuja akasema sorry.
Alikuja ndio hapa last week kwenye.
Basi nadhani ni yuko kwenye, na unajua sasa hivi na mtoto na amekuwa. Kwa hiyo na mimi kama kaka sina shida, na huko popote anaponisikia ajue tu kakake anampenda sana na anajua mimi nampenda sana. Kwa sina tatizo.
So hamjakutana toka pale.
No, I like that.
Tulikutana kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival pale Amel na tukabonga sana.
Last 3 weeks. Kumbe ni wiki tatu tu nyuma.
Akaniambia sasa mkuu, hii imeisha sio? Kama imeisha hatuna shida.
Ah, alipiga hivyo.
Na uzuri sisi hatuna shida. Yaani mimi binafsi sijai kuwa na shida na Marioo. Na sio Marioo mtu yote.
Kwa hiyo kipindi chote hicho hamjawahi kuwasiliana wala nini, lakini ile Wasafi Festival launch ndio imewakutanisha tena.
Tumekutana pale na hatukuwa, sio kwamba hatukuwasiliana, hatukuwa na kitu cha kutufanya tuwasiliane kwa muda huu. Yeye yuko busy na shughuli zake, na unaona ana show nyingi, ana some activity nyingi, na mimi na shughuli zangu nyingi ukinifuatilia, kwa kila mtu yuko busy.
Oh yeah. Oh yeah. So it's all about love, man.
Kwa tumepata ndio tumeonana. Na tuko vizuri sana.
It's all love.
Oh yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha, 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.